Na chochote unachokifanya, popote unapofanya, kumbuka kitu kimoja: siku ni zawadi, maisha ni zawadi. Unaweza ukaishi leo alafu kesho ukawa tena haupo. Kitu kimoja kikubwa sana, zingatia mambo 7 muhimu sana ya kuyafanya kabla ya kufika saa 2 asubuhi. Maisha ni zawadi. Wewe siku kama umepewa leo na mimi nimepewa pia, ni zawadi tu, sio kwa sababu wewe na mimi ni watakatifu sana, hapana, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ana jambo anataka afanye na sisi. Kuna mambo 7 muhimu sana ya kuyazingatia na kuyafanya kila siku kama Mungu amekupa hiyo siku. Hayo mambo sisi kama Kurasa ya Ushindi ambao tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani tunayaishi, tunaya practice kila siku na tumeona matokeo. Na wewe pia ukiyafuata haya mambo 7 utaona vitu vya tofauti katika maisha yako vinatokea. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha kabla ya kuamka pale sehemu ambayo unalala. Sasa inategemea kama unalala kwenye mkeka, unalala kwenye kitanda, kutokana na mila na desturi zako. Fungua jicho lako la ndani kabla ya kufungua macho yako haya ya nyama ambayo unayaona. Maana kubwa ya kufumbua jicho lako la ndani maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa tena hiyo siku, kwa sababu hiyo siku ni zawadi. Ukifungua, yani ukiwa na uwezo wa kufungua jicho lako la ndani, maana yake wewe ni mtu ambaye unapenda shukrani. Sasa Mwenyezi Mungu anataka shukrani, anataka ushukuru, useme asante, kwa sababu si kana kwamba wewe una utakatifu sana ndio maana umepewa siku. Hapana, kwa sababu Mungu ana jambo anataka kufanya na wewe, ndio maana amekupa hiyo siku. Kwa hiyo unashukuru kwanza kwamba Mungu asante. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kaa tafakari kwa kina kabisa. Kama unaweza kukaa labda upo kitandani kwako, unaweza kupiga magoti, vyovyote itakavyokuwa, utakavyoona inampendeza Mungu. Hii ina recharge imani yako. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na neno la siku ambalo litakuongoza siku nzima, kwa sababu kila binadamu ana imani yake. Haijalishi unaamini katika nini, lakini kuna kitu ambacho utakiamini. Kwa hiyo hilo neno ambalo utasimama nalo kwa siku litakusaidia sana kuhakikisha mishemishe zako kuanzia asubuhi mpaka jioni utakavyomaliza siku zitakuwa zimekaa vizuri. Hiyo inajenga imani kwamba mimi ninapoenda si kwa sababu mimi naweza sana, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka mimi nifanye hiki ninachokitaka. Kwa hiyo unakuwa umerichaji imani yako. Hilo ni jambo la pili muhimu sana. Jambo la tatu, jifunze kitu kipya kila siku. Kila siku inaenda kwa Mungu ambao umepata muda, Mungu amekupa tena nafasi, jifunze kitu kipya. Na hiyo yote unafanya kabla ya kufika saa 2 asubuhi. Ukishajifunza kitu kipya, unaweza kama hupendi kusoma, unaweza kusikiliza podcast. Na kama hupendi labda kusikiliza podcast, unaweza kusikiliza hata miziki ambayo ina lyrics nzuri, na lyrics ambayo ina vitu ambavyo wewe unaweza ukajifunza vitu vipya. Hilo ni jambo la tatu. Lakini hapo hapo kwenye jambo la tatu, usiache kufanya mazoezi hata tu dakika 10, 15. Hakikisha tu umefanya mazoezi hata ndani ya dakika 10, 15. Kama huwezi kukimbia ni pale pale ndani kwako, piga push up zako hata 10, 15, 50 hivi. Hiyo inasaidia sana kuhakikisha afya yako ya ubongo inakuwa vizuri, kwa sababu unajua kabisa ukishakuwa na fiziki ndani ni rahisi sana pia kuwa na fiziki nzuri nje. Yaani watu wanaokuona mwili wako uko vizuri kwa sababu tu ile asubuhi ulianza na kushibisha kwanza, umejifunza kitu kipya afu ukafanya pia mazoezi si chini ya dakika 15. Ubongo wako unakuwa umechangamka, unaenda kukimbizana vizuri, mambo ukakutana na changamoto za namna gani unaweza ukazi overcome vizuri kwa sababu uko vizuri tangia asubuhi. Tushaliona jambo la kwanza, la pili, la tatu, na sasa tunaliona jambo la nne. Ni kitu gani ambacho inabidi ufanye kabla ya kufika saa 2 kamili za asubuhi kila siku ambayo Mungu atakuwa amekupa? Jambo la nne bwana, hakikisha unaujaza mwili wako nguvu, misosi. Siku zote breakfast lazima iwe heavy kuliko labda chakula cha mchana au chakula cha usiku. Wanasayansi na wataalamu wa lishe wanakuambia asubuhi mwili wako ukipata lishe bora au chakula kingi inasaidia sana, kwa sababu mwili wako unaenda kupambana, unaenda vitani, kwa sababu maisha ya kila siku ni vita. Sasa ni nani ambaye anafahamu kwamba chakula kingi au chakula bora, ile mlo kamili, menu ile inabidi huo ni muhimu sana. Kabla ya kufika saa 2 asubuhi inabidi hiyo kitu iwe imeshakaa vizuri. Unajua kabisa naenda kukimbiza town, naenda vitani, mwili wangu unaenda vitani. Kwa hiyo lazima uhakikishe umeshiba vya kutosha ili unavyoenda ukafanya vizuri zaidi. Hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano, hakikisha unaweka mipango yako katika diary, mipango ya siku. Wengi wanapenda kuita to do list ya siku nzima, kwamba leo nataka nifanye 1, 2, 3, 4, 5. Iandike.
Kwa sababu kitu kilichoandikwa kinabaki kwenye kumbukumbu kwa muda mrefu zaidi kuliko kitu ambacho unaweza kukichukulia tu poa kwamba mimi nina kumbukumbu nzuri. Hakuna binadamu mwenye kumbukumbu za jinsi hiyo kwamba anaweza akakumbuka muda wote na akatilia maanani hivyo. Kwa hiyo hakikisha umeandika to do list yako kwenye diary yako. Hapo umeshapiga misosi, uko vizuri, umeshamuomba Mungu, umemshukuru. Sasa ya nne, ya tano hiyo, hakikisha umeshaandika mipango yako kwamba leo nitafanya A, B, C, D, E, F, G, nitaanza na hili, nitamaliza na hili. Hii itakusaidia sana kuhakikisha unavipa uzito vile ambavyo unataka kuvifanya, ili hata kama ikitokea vingine havijafanyika, basi kuna jambo utalifanya kwenye hatua zinazofuata hapo mbele. Lakini hakikisha una diary na unaandika to do list yako. Baada ya kuwa tumeshaona jambo la kwanza, jambo la pili, la tatu, la nne, la tano, sasa tunaenda kuona jambo la sita. Ni jambo gani ambalo inabidi ulifanye kabla ya kufika saa 2 kamili za asubuhi? Jambo la sita bwana, kwa sababu ile la tano tayari umeshaandika kwenye diary yako na mambo labda 6, 7 au 10, vyovyote inategemea na mambo yako ya kila siku. Sasa pale unaanza kuweka kipaumbele. Yaani kati ya haya mambo yote ambayo nimeyaandika kama ni mambo 7, lipi inabidi liwe la kwanza, lipi inabidi liwe la pili. Hiyo inasaidia sana routes zako za siku au budgeting. Kwenye mambo ya budgeting, haijalishi una mambo 10, kati ya yale mambo 10 kuna jambo lenye umuhimu sana linalofuata umuhimu hivyo hivyo. Sasa lile ambalo linatakiwa kuwa na umuhimu liwe la kwanza, lifuate, lifuate, lakini pia inakusaidia kuhakikisha budget zako na routes zako za siku zinakaa kwenye mkao ambao uko vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa labda una nauli yako kwa siku unatumia 15,000 au una gari unatumia public transport, vyovyote vile. Ukishajua, ukishakuwa na to do list ambao ni namba 5, namba 6, sasa okay, sasa hapa naweka vipaumbele vyangu, kipi kiwe cha kwanza, kipi nimaliza nacho, itakusaidia sana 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 kwenye mambo ya budgeting. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba, la mwisho kabisa, tunamalizana mimi na wewe hapa na kama tunamalizana, maana yake inabidi nikukumbushe kule mwanzo tumeanzaje, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Baada ya kuwa umeshaandika, umeshaweka vipaumbele vyako, jambo la saba, fumba macho. Kisha fumba macho, ione ile picha ya vile vitu ambavyo umeshaviandika. Yaani kama una routes ya kwenda Kariakoo, ya kwenda Mbagala, ya kwenda Mtwara, popote unachotaka kufanya, unafumba macho, una visualize, unaona ile picha kabisa. Ile wataalamu wa spiritual wanasema unaanza mwisho mwanzo. Kwa hiyo kabla hujaanza safari, wewe kile kitu unakiona kama kimeshatokea kabisa. Hiyo inakusaidia sana kutengeneza muunganiko, ile nguvu ya mvutano kwamba hili jambo litatokea tu kwa sababu hii ni universe na inawasiliana. Kwa hiyo ukishafumba macho, kwa sababu mimi kwa imani yangu naambiwa vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Sasa wewe kama kijana unaona nini kwenye ile jambo ambalo umejiwekea, ile picha unayoiona sasa unasema mchongo umeshakaa vizuri, lakini kumbe ndo bado unaanza. Lakini kwa sababu tu una ile imani ya kwanza na unajua kabisa kwamba hiki kinaenda kutokea, it must be, lazima kitokee. Hii ni kurasa ya ushindi 7 muhimu sana za kukusaidia wewe kufanya kila kitu ambacho kiko vizuri. Sisi tunafanya, ndio maana kinatokea, ndio maana tunashare na wewe ili na wewe ufanye vitu vitokee. Sisi tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Chochote unachokifanya hakuna mtu aliwahi kufanya nyuma yake. You are the one. You have to be genius, you have to be real, you have to be ready.